Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Naam, huu hali gani? Natumaini huu salama ndugu mtazamaji wa Ngosha TV. Basi leo ikiwa ni Blue Monday, ni siku ya Jumatatu tarehe 11 mwezi ni wa 4 mwaka ni 2022. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na hili gazeti lako la Mwana Spoti, Mwananchi, kurasa zake za mbele hapa katika habari kuu linaanza kutujuza kwamba mawaziri mtegoni, ugumu wa maisha, Chama cha Mapinduzi kuwaita mawaziri wote kwenye kikao maalum cha halmashauri kuu ya taifa NEC kwenda kutoa majibu ya malalamiko ya wananchi kuhusu hali ngumu ya maisha na kupaa kwa bei za bidhaa nchini. Okay, hapa nasema kwamba Aga Khan yajenga kituo cha saratani Dar es Salaam. Okay, huku nako Tusta yainyoshea kidole sekta binafsi. Okay, naam. Mezani na kutangaza lako la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani katika kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Yanga Sports Club 6 Geita Gold, Yanga Sports Club 7 Geita Gold 6. Kama vipi njooni Dila aipeleka Yanga nusu fainali ASFC. Okay, naam. Bila kusahau katika kombe la ASFC leo Jumatatu ni Coastal Union versus Kagera ambayo game itapigwa saa 10 kamili jioni. Huku nako Polisi Tanzania 0 Simba Sports Club 0, Pablo Awazuga Orlando Simba ikibanwa Moshi. Okay, naam. Hapa inasema kwamba marufuku mpya ya Morrison Sauzi. Hiyo ni marufuku mpya ya Morrison mzee wa Kwakera huko South Africa. Mezani na kutangaza lako la Nipashe Mwanga wa Jamii katika kurasa zake za mbele na linaanza kutupasha kwamba Kinana akemea viongozi wanaotaka kutukuzwa, asema kazi nzuri ndio inayotukuzwa kuanzia ziara mkoani. Ohe, kuanza ziara mikoani. Taifa pia kiundani zaidi tutaipata katika ukurasa wa pili. Naam, ripoti ya CAG kukumbua vigogo. Okay, naam, kunako madarasa 12 ya Uviko 19 yapasuliwa vioo. Na nini na sehemu gani? Taifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndio nalo hapa mezani ile gazeti nalo katika habari kuu kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba Jafo aibana kampuni inayomwaga kemikali mtaani. Okay, huku nako wanaotumia hisani ya rais kuvamia hifadhi waonywa. Naam. Hapa inasema kwamba mawaziri kutathmini uchunguzi uchumi vikao vya CCM. Okay, hao ni mawaziri kutathmini uchumi wa vikao vya CCM. Huku nako wabunge wataka mikopo ya vijana ielekezwe kilimo. Naam. Habari Leo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inachuza kwamba Ruru Diva aomba mashabiki kumvumilia. Huko nako Simba yaisafishia njia ya ubingwa Yanga. Yanga yatinga nusu fainali FA. Okay, naam. Gazeti lako la Majira, gazeti huru la kila siku, katika kurasa zake za mbele na linatujuza kwamba serikali ya vifunda vyama vya wafanyakazi. Huku nako waziri mkuu Pakistan aondolewa madarakani. Naam, katika habari kuu gazeti lako la Majira hapa inatujuza kwamba Chongoro atema cheche jijini Dar es Salaam ni kwa walioanza kutengeneza safu kwa ajili ya 2025. Kinana ampa tano, akemea tabia ya viongozi kujitukuza. Okay, hiyo ni viongozi waonywa kuhusu udini na ukabila. Majira tugeuze nyuma upande wa michezo na burudani, inatujuza kwamba Yanga njia nyeupe mbio za ubingwa. Abdul Sauko wa Yanga afariki dunia. Huyo ni aliyekuwa kiongozi wa klabu ya Yanga Abdul Sauko amefariki dunia jana katika hospitali ya Mloganzila iliyopo wilaya ya Ubungo jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Okay, naam, huyo ni Abdul Sauko wa Yanga afariki.
Uhuru kweli daima ndo gazeti nalo hapa mezani, nalo katika kurasa za mbele kabisa habari kuu linatujuza kwamba Bandari da yazidi kuandika historia. Kikao maalum cha NEC ya CCM mawaziri chaja, lengo ni kutathmini hali ya uchumi wa nchi, kuharakisha maendeleo na kushughulikia vipato vya wananchi. Kinana asema CCM ndiyo macho na masikio ya wananchi, ina wajibu kujua wanasema na kutaka nini. Okay, kuna kwa mapendekezo 187 ya Umoja wa Mataifa yatekelezwa. Na Shaka naye asema CCM itaendelea kuwa imara. Naam, gazeti la Uhuru ligeza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Ronaldo kumfuta shabiki OT. Okay, huko nako kilichoibana Simba hiki hapa, kilichoibana Simba hiki hapa ni kipi? Ukizama ndani utapata taarifa kiundani zaidi. Serengeti Girls nao yavuta makinda rukuki uko Bukoba. Okay, Jamvi la Habari ndo gazeti nalo hapa mezani, nalo katika habari kuu kurasa zake za mbele hapa linatujuza kwamba mafanikio ya serikali ni mafanikio ya CCM. Kinana asema serikali iliyopo madarakani ikitekeleza kiurahisi kiusahihi ilani ya CCM maana yake inasaidia chama kufanikiwa. Okay, huyo ni Kinana tukimwona hapo katika habari picha. Huku nako Wizara ya Elimu ya wanoa wanasheria watambue mikataba ya kisheria. Okay, Jamvi la Habari ikiwa nyuma upande wa michezo na burudani hapa inajuza kwamba Pablo kuvunja rekodi Simba Sports Club. Waziri Mchengerwa asema watoto wenye usonji wana haki kama watoto wengine. Okay, huku nako Polisi Tanzania yaibana Simba Sports Club ushirika kule Moshi. Huku nako Sudan mwenyeji wa michuano ya CECAFA baada ya miaka 9. Okay. Raia Mwema muungwana ni kitendo ndo linalo gazeti nalo katika kurasa zake za mbele. Habari kuu hapa inaanza kutujuza kwamba ndani hotuba ya waziri mkuu 2022 2023 NEC kufumuliwa kuajiri watumishi wake hadi ngazi ya wilaya, kata. Sasa rasmi kusimamia uchaguzi serikali za mitaa. Mapendekezo ya muundo wake yasubiri wadau. Taarifa na kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Huku nako mawaziri CCM uso kwa uso, imekuwaje? Hao ni wasiojulikana wavunja madarasa ya Uviko 19. Wasiojulikana wameweza kufanya uharibifu wa kuvunja madirisha ya hayo madarasa ya Uviko 19. KKKT nao yaja kivingine, bodaboda wasiohudhuria ibada kutengwa. Na Raia Mwema tugeuze nyuma upande wa michezo na burudani, inajuza kwamba Ronaldo aputa simu ya shabiki. Okay, Sudan mwenyeji wa CECAFA, bila kusahau Simba sasa mambo ni magumu huko nako Inter Milan ya mtaka Lukaku. Okay, huyu hapa tunaona katika habari picha, huyu ni Abdul Sauko wa Yanga afariki dunia. Okay, naam, Wamachinga ndio gazeti ambalo nalo hapa nalo katika habari kuu kurasa zake za mbele linatujuza kwamba joka kali la demokrasia nguli Kinana kuanza ziara mikoa minne kutembelea uongozi mashina nchi nzima, awataka vijana na wanawake kujitokeza kugombea nafasi za uongozi. CCM Mwamba Mbowe naye aanza kampeni mguu kwa mguu kukusanya fedha kuendesha Chadema. Wameamua kutembelea wananchi maeneo ya kazi, kuhamasisha kuunga mkono juhudi. Okay, kunako Rais Samia na maono ya Mwalimu Nyerere. Okay, Wamachinga tugeze nyuma upande wa michezo na burudani hapa katika habari kuu, habari picha hapa inatujuza kwamba Simba Sports Club yalazimishwa sare na Polisi 0-0 kule Moshi. Huku nako Brazili wamtenga Guardiola kwa shilingi bilioni 30 kuifundisha timu ya taifa. Yupo Manchester City hadi 2023. Kunako Ronaldo aomba msamaha kwa kuipiga chini simu ya shabiki, polisi wafunguka.
Okay, na ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti ya siku ya leo, siku ya Jumatatu, siku ya Jumatatu tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka ni 2022. Napenda kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kukusomea vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.